Wapiga kura wanasema ni kweli tumekuwa tukiibiwa kura zetu, tukiwapigia kura watu fulani wanatangazwa watu wengine. Sasa baada ya huu wimbo, baada ya Chadema kuanza, nakuta unaimbwa na watu wengi na wengine hata kutoka ndani ya CCM. Na hasa nimeona baada ya wana CCM kwanza kuchukua fomu kugombea udiwani, kugombea ubunge, kuna watu wamekatwa, wameanza kulalamika, wameanza kusema sheria hazifuatwi. Na hivi majuzi tumemsikia Polepole akizungumzia kwamba aliyeteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya rais hakufuata mchakato wa kawaida waliouzoea. Kwa ni kama na yeye anasema huu taratibu hauko vizuri. Na mimi nikiangalia nasema kama Chama cha Mapinduzi wao wenyewe hawafuati taratibu zao walizojiwekea, itakuwaje kwa watu wa vyama vingine ambapo sasa Chama cha Mapinduzi ndo kinasimamia mchakato mzima, watakuwa salama? Kwa naona siasa za nchi yetu ziko hivyo, lakini mimi naanza kwa kiwango fulani naanza kupata matumaini. Sijakata tamaa kabisa kwamba inawezekana hii hali sasa ndo inaweza kupelekea mabadiliko yakatokea. Na nimeshangaa juzi kwamba Chama cha Mapinduzi walikuwa wawe na kikao cha halmashauri kuu.
Samahani mchungaji, mabadiliko yapo unayosema? Tutakuja hapo kwenye Chama cha Mapinduzi. Inaweza kusababisha mabadiliko yakatokea. Yapi hayo?
Mabadiliko ya kwamba taratibu zinazodaiwa na Chadema kwenye hoja yao ya no reform no election, kwamba minimum reforms ziwe zimefanyika ili vyama vyote viweze kupata nafasi ya kushiriki uchaguzi. Sasa hili la kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kiwe na kikao kikubwa na wajumbe wamefika kikaoni, lakini wanaambiwa kikao kimeahirishwa, tangu nimekuwa mimi sijawahi kuona. Naona ni jambo jipya, na kama imetokea napata picha kwamba inawezekana hili vuguvugu la kutaka mabadiliko yafanyike ndipo tuingie kwenye uchaguzi pengine, na hata ile hoja ya kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi hakupitishwa kihalali kwa kuwa kanuni na taratibu zao na hata katiba ya nchi vilikuwa vimekiukwa. Kwa hiyo inawezekana labda ni namna ya kutafuta nafasi wajipange vizuri ili waanze upya mambo haya. Na ni ndoto yangu, sisemi ndivyo walivyoamua. Ni ndoto yangu kwamba inawezekana ikawa hivyo, na kama ni hivyo basi karibu kuna kucha jambo la manufaa na faida kwa wananchi na taifa kwa jumla linaweza kuelekea kutokea. Ndiyo maoni yangu.
Okay. Sawa. Wakati unautaja wimbo mmoja wa No Reforms No Election wa Chadema, kuna wimbo wa pili ambao ni Tunatiki Oktoba. Huu hujaupata mchungaji?
Nimesikia na nimeelewa kwamba tunatiki ni hoja inayotolewa against, kinyume na no reform no election. Kwa anasema nyinyi kama mnasema hakutakuwa na uchaguzi, sisi tutatiki, yani tutaenda kuchagua.
Umesikia ikitolewa na nani mchungaji ama kina nani?
Siwezi kusema jina la mtu, ila ninajua ni watu wa Chama cha Mapinduzi, hasa vijana. Ninaona kwenye mitandao hiyo, na wakati mwingine naona maneno na alama ya tiki kwamba Oktoba tunatiki.
Sawa. Sijui, najaribu kuwaza mimi, unisaidie mimi. Kama tuna makundi mawili sio mbaya, kwa sababu palipo wawili hata hapa katikati ya mimi na wewe tuna mawazo tofauti. Kukinzana ni kawaida palipo na mtu zaidi ya mmoja. Kama taifa tukiwa na makundi mawili ama zaidi ya mawili, niseme mawili ambayo nayaona mbele yangu, tunatiki na no reforms, tutafika ezi Tanzania hasa kwenye uchaguzi mkuu huo?
Ndiyo, hapana. Ndiyo, kwa maana ya kwamba Mkiwa wote na wazo moja pia sio jambo jema. Ndio maana tumekuwa tukilalamika bunge kwamba halifanyi kazi kwa sababu wote wanasema ndio. Lakini hapana inategemea na hoja mnayoizungumzia. Kama hoja ni ya maana, ni ya faida kwa wote, tunapo tofautiana mawazo na kubishana, maana yake tunasema tufikiri vizuri juu ya jambo hili. Na baada ya kufikiri vizuri ndipo mnasema tumeamua hivi. Sasa tunaenda kwa pamoja. Vinginevyo pia tusingelikuwa tunakuwa na chaguzi kwamba wote tumefikiria awe ni huyo huyo, hatutofautiane mawazo. Hatuwezi kuishi kwa namna hiyo kama binadamu. Ila sasa tuangalie tunabishana katika jambo gani. Kama jambo ni la msingi, tukubaliane. Sasa hivi mimi nimesema kuhusu kwa mfano juu ya uchaguzi unaokuja kwamba wapo na ni wengi wanaosema taratibu za kutuongoza kufikia neema, kupata viongozi wazuri hazifuatwi. Kuna baadhi ya watu wanapendelewa kwa taratibu zilizopo. Sasa hizo tuzibadilishe ili kura yako wewe Sinkala kama ni ya ndio ihesabike ni ndio, kama imesema hapana ihesabike kuwa ni hapana, kwa kiongozi ambaye wewe unamtaka au humtaki. Sio umpigie kiongozi kura ya ndio alafu mwingine kule akabadilishe hiyo ndio yako aipeleke kwa mtu mwingine asiyehusika ambaye wewe hukumpigia kura. Na hii tusipokuwa makini tunaliharibu taifa kwa kufuata utaratibu ambao tumeufanya kuanzia 2019, 2020 na 2024, tunaliharibu taifa.
Huo utaratibu mchungaji umetoka wapi unadhani?
Haujatoka mbinguni, haujatoka nchi za kigeni, umetokea hapa Tanzania, na wanaofanya ni watawala. Na ndio maana wanapoambiwa sasa tufanye reform hawataki. Na kuna jambo la kunishangaza mimi kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo chama tawala kwa sasa, wao wanasema ni chama kongwe, kina wanachama wengi, kinapendwa sana, na sasa hivi kwa uongozi wa mama wamejenga miradi mingi kila mahali, wanaonyesha hivi. Sasa swali najiuliza, kama hivi ndivyo, hofu ni ya nini kufanya mabadiliko yanayotakiwa? Mabadiliko ambayo sio kwa faida ya chama kimoja kinachodai no reform no election, bali ni kwa faida ya taifa zima. Hofu inatoka wapi? Kama kweli wamefanya haya yote mazuri na wanapendwa, wakifanya reform maana yake bado wanao watu watakaowapigia kura. Sasa wanaogopa kitu gani? Lakini kuna jambo lingine hapa, na nitawaomba waandishi wa habari mnisaidie kuuliza kwa wengine wanaojua. Nimeona baskeli zina jina la mgombea mmojawapo, na kabla ya kipindi cha kampeni nimeona pikipiki zina jina la mgombea mmoja wa chama tawala. Tumeona magari hivi vitu vimeenea nchi nzima. Kama ni vitu vilivyoandaliwa na chama, ningetegemea viwe na nembo ya chama, lakini sio jina la mtu binafsi. Na pia tungetaka kujua mfadhili ni nani, hela zimetoka wapi? Mnisaidie kuuliza. Ingelikuwa ni vyama vya upinzani wamefanya hivi, tusingesema kwamba hawa wametoa rushwa. Naomba mtusaidie kuchunguza hivi vitu vimesambaa kila mahali, vimetoka wapi na kwa nini vina jina la mtu mmoja na kipindi cha kampeni bado hakijafika?
Sawa, mchungaji, Asante kwa kuibua lingine hilo sasa. Kama haliathiri katiba, haliathiri sheria zetu, mtu akaguswa kufanya hivyo, yeye kama yeye, kwa sababu hajamtaja mtu, kuna shida gani?
Anafanya kwa mazingira gani? Tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Kwa nini yafanyike sasa? Kwa nini yasihusianishwe na mambo ya uchaguzi? Lakini pia kwa nini jina kama na nia njema anajitangaza yeye kwa jina lake? Kwa nini? Lazima tujiulize. Kwa nini kama ni msaada asiseme nimempa fulani msaada huu, jamani mna shida, endeleeni. Hakuna nembo ya jina la mtu wala chochote. Mimi nimewapa msaada kwa ajili ya kufanyia kazi fulani. Lakini kwa nini kunakuwa na signature ya mtu ambaye pia ni mgombea? Ndio maana najiuliza.
Una shaka na chochote hapo?
Ndiyo, rushwa. Kwangu ni rushwa.
Sawa. Kwenye mazungumzo.